Hali gani mwanamichezo, na karibu sana katika kuyazungumza yale ya kimichezo. Ila tu kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri, na cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Jana tumeshuhudia robo fainali ya pili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar kwa msimu wa 2024. Ulikuwa ni mchezo kati ya Young Africans dhidi ya APR, ambapo Young Africans wameondoshwa kwa kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya APR, na rasmi Yanga kwa msimu huu wa 2024 tena wameweza kuondoka katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na kusahau kabisa habari za kombe hilo kwa msimu huu. Msimu uliopita Yanga waliweza kuondoshwa pia, na msimu huu wameweza kuondoshwa na APR. Na kama unakumbuka taarifa za michuano hii, imekuwa ni michuano ambayo imeongezeka thamani. Kumekuwa na donge nono linatoka milioni 100 kwa mshindi ambaye ataweza kuchukua ubingwa wa kombe hili la Mapinduzi kwa msimu huu wa 2024. Lakini twende tukamsikilize afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe, kile ambacho amekizungumza mara baada ya mchezo kuwa umemalizika.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sio tu kwa anavyotupaga mazuri, hata anapopitia mabaya mnasema alhamdulillah. Safari yetu ya kushiriki michuano ya Mapinduzi kwa mwaka 2024 imefikia au imetamatika kwenye hatua ya robo fainali. Hapo tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya APR ya Rwanda kwa goli 3-1. Tupongeze APR, walikuwa na mchezo mzuri, tulicheza vizuri sana first half. Second half wakarudi wakiwa na nguvu zaidi, wakaweza kufunga magoli yao mawili na wakaweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, na insha Allah imetuumiza, lakini tunajipanga kwa mwakani turudi tukiwa bora, tukiwa na nguvu, tukiwa na ari kubwa kuhakikisha tunakuja kutoa ubingwa huu. Ni muda mrefu sana Young Africans hatujabeba taji la Mapinduzi. Kwa hiyo kiu ya mashabiki wa Yanga, kiu ya Wazanzibari ni kuona Young Africans ikibeba hili taji. Insha Allah mwakani tutarudi tukiwa na nguvu, tukiwa imara zaidi, na tutaboresha pale ambako tumekosea mwaka huu, tuweze kufika hatua ya fainali, tuweze kuchukua ubingwa.
Yote kwa yote, Young Africans wameumizwa juu ya matokeo haya na kuondoshwa katika hatua ya robo fainali. Kama unavyojua, Yanga ambaye amekuwa bora katika michuano hii, michuano ya kombe la Tanzania, na maanisha NBC Premier League, lakini vile vile Young Africans amefika katika hatua ya makundi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Vile vile msimu uliopita Yanga aliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni klabu ambayo imekuwa na jina kubwa sana barani Afrika hivi sasa na imekuwa na kiwango bora. Wengi wameshangazwa na kuondoshwa kwa Yanga licha ya Yanga kutumia kikosi ambacho sicho kile kikosi chake cha kwanza katika michuano hii ya Mapinduzi. Wachezaji wengi wameitwa kwenye timu zao za taifa, wengine walikuwa wanauguza majeraha na wengine walikuwa wamepewa mapumziko kutokana na majukumu ambayo wameweza kuyafanya kwa muda mrefu. Lakini pia tuliweza kumsikia kocha wa viungo wa APR alishangaa sana kuifunga Yanga kwa sababu hata wao hawakutegemea namna ambavyo waliingia katika mchezo huu, hawakutarajia kabisa kama wanaweza wakaifunga Yanga. Wameshangazwa na kuifunga Yanga kwa magoli mengi, magoli 3-1. Kwao wameona ni magoli mengi sana, licha ya katika historia Yanga haijawahi kuifunga APR, lakini kwa level ambayo walionayo Yanga kwa msimu huu, imekuwa ni klabu ambayo mara zote imekuwa ikiogopwa na vilabu mbalimbali, imekuwa ikionyesha mchezo mzuri, ikipata matokeo mazuri na kuleta upinzani katika vilabu mbalimbali ambavyo wanakutana navyo katika bara hili la Afrika na hata katika ligi ya Tanzania na mipaka yake. Hivyo kocha huyo wa viungo alishangazwa sana kwa nini Wameweza kuifunga Yanga, ila tu Yanga ukija ukiangalia ubora ambao ulikosekana ni kukosa wale wachezaji wake muhimu ambao mara zote wamekuwa wakiwapa kitu kizuri, mfano kama Zouzoua Pacome, Yao Kouassi, vile vile Khalid Aucho. Tumekuwa tukiona kama golini Djigui Diarra. Ukija ukiangalia magoli ambayo alifungwa jana, kuna mkwaju wa penalty ulipatikana, na kama unavyojua hivi sasa katika taifa hili la Tanzania, klabu ya Young Africans golikipa wao Djigui Diarra amekuwa ni golikipa ambaye mara zote amekuwa kwa asilimia karibia 95 hivi, ukipatikana mkwaju wa penalty anaweza kuucheza, lakini jana Abu Twalib Mshery ameshindwa kucheza penalty na ameweza kufungwa magoli ambayo ukiangalia kabisa kwamba ingekuwa ni ubora wa golikipa Djigui Diarra angeweza kurekebisha kile ambacho kilikuwa kinatokea. Hata kwa mabeki wa Young Africans wamekuwa ni wazembe sana. Ukija ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo kikosini, Dickson Job hayupo, Baka vile vile hayupo. Kwa hiyo ukiangalia hata goli lilivyofungwa la kwanza, utaangalia ni makosa ya mabeki waliowafanya. Utaona kabisa kwamba ilikuwa kuna njia ya kuweza kufanya Young Africans kuto kuruhusu mabao yale. Kwa hiyo mwalimu Gamondi kwa kikosi ambacho alikiweka siku ya jana, nadhani atakuwa ametambua namna gani ambavyo ana wachezaji wa kikosi cha ligi kuu na wachezaji ambao hawezi kuwapa muda sana. Lakini katika michuano hii ya Mapinduzi ilikuwa ndio muda rasmi au muda mzuri wa kila mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi na ambaye hakupata bahati ya kuitwa kwenye timu ya taifa, kwenye timu yake ya taifa alikuwa aonyeshe kitu. Mfano katika michuano hii Hafiz Konkoni wengi walikuwa wanajua anaweza akaonyesha kitu, lakini hata kwenye sabu amekuwa haonekani kwa sababu alicheza mchezo mmoja kama sijakosea na akawa hakuonyesha kile kitu kizuri. Tumeona amepewa nafasi Jonas Mkude, amekuwa akicheza kwenye michezo hii. Tumeona kuna wachezaji kadha wa kadha wakina Jezi Moloko, na hata bao la jana aliweza kulifunga Moloko mwenyewe. Kwa hiyo utaangalia ni namna gani mwalimu Gamondi aliitumia pia michuano hii kuangalia upande wa pili wa kikosi chake cha Yanga, licha ya kukosa wale wachezaji wake muhimu ambao alikuwa nao kwenye kikosi cha kwanza ambacho wamefika nacho robo fainali wamefika fainali ya michuano ya ambacho kilikuwa msimu uliopita kilifika kwenye hatua ya fainali ya shirikisho. Hivi sasa kipo katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Vile vile ni mabingwa na ni mabingwa watetezi wa kombe wa NBC Premier League. Vile vile ni mabingwa wa Azam Sports Federation Cup. Wameikosa ngao ya jamii awali, hivi sasa pia wamelikosa kombe la Mapinduzi. Hii inaweza pia labda ikawa ni dalili mbaya kwa Yanga. Unaweza kuona ni kama jambo la kawaida sana kukosa haya mataji ambayo mara zote huwa ni ya mwanzo kabisa kwa klabu ambayo inakimbilia kuchukua ubingwa, huwa inayakusanya. Lakini Yanga imeanza ngao ya jamii imepoteza. Hivi sasa pia kwenye kombe la Mapinduzi wamekuja wamelipoteza. Hiki kinaweza kikawa ni kitu kingine au ni taswira nyingine ambayo inaweza ikawa inaonekana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini yote kwa yote, awali tumemsikia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameweza kuzungumza kwamba wanamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo wameyapata, lakini wanajipanga vizuri kwa msimu ujao. Wameumizwa sana na kutolewa kwenye hatua ya robo fainali na APR kwa mabao 3-1. Yote kwa yote wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yaliyotokea. Wewe ni mwana Yanga, wewe unaweza kuwa ni mdau wa soka. Una lipi la kuzungumza juu ya Yanga kutolewa katika hatua ya robo fainali? Una lipi la kuzungumza juu ya kauli ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe mara baada ya mchezo kuwa umemalizika na Yanga kuondoshwa rasmi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar kwa msimu wa 2024? Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.